Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, almar'atul jamila, mwanamke mzuri, la tahtamu bima yuqalu anha, wala hana haja ya kusikiliza yale maneno ambayo yanasemwa juu yake. Hana haja ya kusikiliza maneno ya watu, hana haja ya kusikiliza maneno ya waja. Huyu ndiyo mwanamke mzuri, liannaha taarifu jayidan man takun. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajijua yeye ni nani, anajijua yeye anafanya nini, na maisha ya mwanamke mzuri yanatakiwa yawe vipi. Anatambua huyu mwanamke, na ndiyo maana hana haja ya kusikiliza maneno ya watu. Kama amepanga afungue biashara yake ajishughulishe, atajishughulisha, hatosikiliza maneno ya watu. Kama amepanga aolewe, ataolewa, atalifunga sikio lake kuto kusikiliza maneno ya waja. Ndugu zangu, hakuna sumu kali katika maisha yetu ambayo tunaishi kama vile kufuatilia maneno ya waja. Si kila mtu katika hii dunia atakupenda ndugu zangu. Kuna wengine wanakuja katika maisha yako ili waje kukujaza sumu wakuharibie maisha yako. Usisikilize maneno ya watu. Kwa hivyo mwanamke mzuri siku zote ni yule ambaye anajikinga na kuto kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu anajijua yeye ni nani, yuko wapi, anatoka wapi na anakwenda wapi. Huyu ndio mwanamke ambaye ni mzuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.